Toka hifadhi inaanzishwa na mgogoro wa Loliondo umeanza mwaka 92. Lakini utaona kwamba baadhi ya tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika, walau tafiti za miaka ya nyuma ndo zimekuwa shirikishi. Ziko tafiti nyingi sana zimefanyika miaka ya nyuma Ngorongoro, tunaweza tukasema zilikuwa shirikishi kwa sababu zilikuwa kwanza zinashirikisha wataalamu wa vyuo vikuu ambao ni watu huru. Yako maandiko mengi ambayo yamefanyika, lakini pia kuna wakati taasisi za haki za binadamu zilikuwa zinapewa fursa kuingia Ngorongoro kufanya utafiti na tafiti zao zipo. Lakini hivi karibuni kumekuwa na wakati mgumu sana wa taasisi binafsi, wananchi wenyewe kushiriki katika tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka. Kwa mfano hivi karibuni kuna sensa ilifanyika mwaka 2017 pale Ngorongoro, lakini waliofanya ni mamlaka wenyewe na mapendekezo hata kule Loliondo pia kuna taarifa ililetwa kwenye baraza la madiwani na wakaikataa kwa sababu haikuwa shirikishi, lakini mapendekezo yake yalikuwa yamebezi upande mmoja. Kwa hiyo sasa mazingira hayo yote yamefanya mgogoro usifikie mwafaka, kwa sababu ushirikishwaji wa wadau wenyewe au wananchi wenyewe unakuwa ni kidogo, unakuwa ni wa kusuasua. Na ndio maana sisi tamko letu la leo tumejikita zaidi kushiriki kushauri kwamba ili mgogoro huu uweze kuisha ni vyema wananchi wakashirikishwa na wadau wengine wenye interest na jamii ile kuwa sehemu ya kufanya, kama kuna utafiti wote utafanyika au ufuatiliaji wote utakaofanyika, basi ni vyema makundi yote yawepo, kwa sababu itasaidia maslahi ya makundi yote kuwekwa mezani. Interest za makundi yote yatawekwa mezani. Hilo litakuwa limesaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine kuhusiana mtafanya nini, sisi kama asasi za kiraia kazi yetu kubwa ni kushauri. Kazi yetu kubwa ni kushauri, na tumekuwa tukifanya hivyo na sasa hivi tunafanya hivyo pia kwa sababu ndio jukumu letu. Kwa hiyo ni hatua kubwa sisi tumeifanya, na wakati mwingine serikali pia imekuwa ikitusikia. Sasa hatua nyingine zaidi ya kuchukua kuhusiana na ardhi ile ni wananchi wenyewe ndio wenye maamuzi zaidi, kwamba wananchi kama hawataridhika na chochote kitakachoamuliwa, wananchi wenyewe wanaweza wakaamua. Na wengine walishakwenda, kwa mfano Loliondo walishakwenda mahakamani, wananchi wenyewe walikwenda mahakamani. Kwa hiyo hata na wananchi wa Ngorongoro wakiona kwamba hawataridhishwa na jambo lolote lile kuhusiana na maeneo yao, basi wao wataamua kwa mujibu wa wao wenyewe au na washauri wao. Kwa hiyo kwa sisi tunaishia zaidi kushauri kama wadau wa kushauri, kama wadau wakubwa katika mambo kadhaa ya kitaifa, lakini kwenda zaidi zaidi nadhani wenye ardhi, wananchi wenyewe ndio wataamua zaidi. Kwa mfano sasa hivi mimi niko mjini, naweza kawa na ng'ombe zangu na itabidi niachie labda ndugu zangu kule ndio waziangalie. Ni jambo la kawaida kwa katika mila yetu ya Kimasai kukuta mtu ana mifugo wa mwingine, na faida anayopata pale, mazao yote yanayotoka wakati huo anakuwa yeye ndio anayatumia. Ni jambo la kawaida, unaenda sehemu yoyote. Tatizo ni kwamba watu wanazungumza kwa tamaduni ambazo hawazijui, hawajui nani jinsi tunavyoendesha maisha yetu ya Kimasai. Tamaduni ni maisha ya communal life, ni maisha ya kijamaa. Ni maisha ya kijamaa. Mtu anaweza kuwa ana ng'ombe 200 akaamua kumgawia ndugu yake au rafiki yake ng'ombe 10 ili apate maziwa, ili afanye nini. Sasa ukikuta mtu anakuambia au ni ng'ombe wa ng'ombe, anakuambia nina ng'ombe wa Lemurumu hapa 10, haimaanishi kwamba yale yote ambayo mnayasikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani vitu vingine vinavyofanyika ni watu kutokuelewa pia na tamaduni za Kimasai zilivyo. Watu wakajifunze zaidi kuelewa kwa nini tunaishi yale maisha.
Kuhusu madai mengi ambayo yamekuwa yakitolewa na watu binafsi, vyombo vya habari na baadhi ya wabunge kwamba kuhusu idadi ya mifugo, kuhusu kwamba ile mifugo si ya wananchi wa Ngorongoro, kuhusu kwamba hali ya wananchi iko namna ilivyo, ndilo hasa tunalolizungumzia, kwamba wote waliokuwa wakitoa hizo taarifa hawana rejea yoyote ya kitafiti inayothibitisha wanachokisema kwamba ile mifugo ni ya watu wa Arusha, ni wa watu wa nje ya Ngorongoro. Nafikiri swala zima ni kutotoa fursa kusikiliza upande mwingine, kutotaka hata, kwa sababu baadhi ya watu ikiwa ni pamoja na baadhi ya wabunge wamesema kabisa kwamba hakuna haja ya kuwasikiliza wananchi. Hicho ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasikilize taarifa zilizopo sasa hivi na zinazofanyiwa kazi ni taarifa zinazotoka TANAPA, Taarifa zinazotoka Wizara ya Maliasili na Utalii na taarifa zinazotoka TAWA na taarifa za waandishi wa habari ambao wameruhusiwa na taasisi hizo kuingia ndani ya eneo hilo, si wale wengine wenye nia ya kwenda pale kwa ajili ya kupata ukweli. Kwa hiyo taarifa hizo haziko balanced, na taarifa hizo zina nia mbovu ya kuwashawishi waheshimiwa wabunge wafikie maamuzi kutokana na taarifa wanazopata kwa wanaotuhumiwa na wananchi. Wananchi wanaituhumu Wizara ya Maliasili. Wananchi wanamtuhumu Waziri wa Maliasili na Utalii. Wananchi wanatuhumu Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwamba hili lote la kutaka kuhamisha ni lengo la wizara. Kwa hiyo wanataka kusikilizwa. Sasa unapotumia taarifa za wale wanaotuhumiwa, alafu unapowaruhusu wale wanaotuhumiwa kwenda kutoa semina kwa wale wanaotoa maamuzi, kwa kweli ni kitu cha ajabu kidogo. Ni sawa na mtu anayetuhumiwa kwa uhalifu kupewa nafasi ya kwenda kuzungumza na jaji wakati yule mlalamikaji hajapata fursa hiyo. Yule ambaye ndiye analalamikiwa, Wizara ya Maliasili na Utalii, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, muhifadhi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, TAWA, hao ndio wanalalamikiwa, lakini hao ndio wanaenda kukutana na yule ambaye anatoa maamuzi. Je, yule anayetakiwa kuhukumiwa yeye hana fursa ya kusikilizwa? Hiyo inapingana kabisa na misingi ya haki za binadamu ambayo inamtaka mtu kupata fursa ya kusikilizwa, muda wa kujitayarisha kabla ya kusikilizwa, na hatimaye kujibu tuhuma ambazo anapewa. Sasa kama unampa mtu tuhuma, tuseme basi wale wananchi ndio wanatuhumiwa, mlalamikaji ni wizara. Je, mtu akituhumiwa apati muda, nafasi ya kujitetea kwa yule anayetoa maamuzi? Sasa kama watamsikiliza tu yule anayetoa tuhuma ili watoe uamuzi katika bunge letu, kwa sababu ndivyo ilivyo sasa hivi kwamba kulingana na mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yule ambaye anatuhumu ndiye anaenda kutoa semina, yule anayetuhumiwa yeye hana fursa ya kukutana nao. Nadhani kuna kitu hakijakaa sawa pale, na nadhani ndicho tunachokiomba sisi kama asasi za kiraia, kama watetezi wa haki za binadamu, kwamba kila upande upate fursa ya kusikilizwa kwa muda wa kutosha na kwa uzito ule ule. Si kwamba mmoja majibu yake yana nguvu kuliko mwingine. Zote ziwekwe hadharani na kile majibu ya yule anayetuhumiwa vile vile yawekwe hadharani ili Watanzania waweze kuhukumu vile vile, kuona kama hii hukumu ni ya haki. Kwa sababu ukiwasikiliza kwenye chumba kilichofungwa, sisi hatujui anakuambia nini. Wananchi hawajui nini kinachozungumzwa, Watanzania hatujui nini watakachozungumza. Vitu hivi viwekwe hadharani, kila mtu afuatilie mjadala ili kila mtu binafsi aweze kutoa hukumu yake na dunia ione kwamba haki imetendeka. Si kwamba haki tu itolewe, lakini haki ionekane ikitendeka kwa kila mmoja. Hilo ndio tunalolisema sisi kama watetezi wa haki za binadamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.